Mtazamaji, mara nyingine tena tumekutana kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Twasema kila jamii, kila taifa, kila mtu ana yule anayejivunia kuwa shujaa wake. Ndiyo maana leo hii tunaye mzee Mark Barasa, mbunge mwanzilishi wa Bungoma Mashariki wakati huo. Sasa hivi chini ya katiba mpya, maeneo bunge mengi tu yameweza kuvunjwa vunjwa na kupunguza iliyokuwa Bungoma Mashariki. Alikuwa mbunge mwanzilishi. Ndio maana leo hii anafuzu kwenye makala Shujaa wa Magharibi. Mimi ni Willy Khaemba na leo hii nasema karibu mzee Mark Barasa. Wewe labda uweze kutuelezea dadi safari yako ya siasa, kama unaweza kukumbuka kwanza mwaka uliozaliwa.
Mwaka niliozaliwa 1925.
Wapi, eneo lipi?
Hapa nyumbani hapa tu Bungoma East.
Na safari yako ya siasa?
Siasa ilianza 1953
53.
when Chief Henry Wanyonyi was a chief of Kimilili location. Wakati huo kitu kilikuwa kwako, walikuwa wameshika Elijah Masinde Musambwa. Ilibidi serikali kuanzisha local politicians or local elders to help the chief of running, managing Musambwa activities.
Yes. Sasa wakati huo ndio kaweza kucha.
Na wakati huo nikachaguliwa kuwa location council ya wazee, na nilikuwa kijana kidogo tu, nikawa kwa wazee huko Kimilili kama councillor wa location council 53 kwa ajili ya mambo ya Musambwa.
That is 1953.
Na Elijah Masinde alikuwa ameshikwa 1948 na tukawa na curfew kali sana kutafuta wale ambao wafuasi wa Musambwa. Ndio wakati huo chifu alitakiwa awe na wazee wanaomsaidia kazi yake, na mimi nilichaguliwa kama mmoja wapo. Na wakati huo nilikuwa tena mwalimu, kwa mwalimu tena kama mjumbe wa location council.
Wakati ulikuwa unafunza shule gani?
Nilikuwa nikifundisha Chesamisi School
Sasa ukachaguliwa kuwa mmoja wa kama kansela mwaka 53.
55, na nikiendelea tu na walimu kama headmaster wa Chesamisi na tena councillor wa location council.
Kwa hivyo ulikuwa headmaster at the same time wewe ni counselor.
Councillor.
Na baada ya kuwa counselor?
Kwa councillor tena hiyo location council. Mwisho 1958 kachaguliwa kwenda kwa African District Council. Na wakati huo Kimilili au Bungoma ilikuwa imekatwa, imeanza kuwa ADC African Council. Hatukuwa Kakamega, wakati huo ilikuwa Kakamega. Na sasa 1958 tulikuwa na African District Council ya Bungoma. Nikawa mjumbe huko kama councillor mpaka 1963 when I went to parliament
Kwa hivyo baada ya 1958 ukaamua sasa uingie kwenye siasa za kitaifa.
ya kitaifa.
Nani alikuchochea kuingia kwenye siasa za kitaifa?
Roho ya siasa tu, kwa kuwa niliona nataka kusaidia watu wangu,
Ukaingia kwa bunge wakati huo.
kaingia kwa bunge
Ukawa mbunge wa kwanza wa Bungoma East.
wa Bungoma East,
Wakati wa Bungoma East ilikuwa inatoka wapi na inafika wapi?
Chwele, kufika Chwele kuja mpaka Sitikho, mahali mnaitwa Khalala, ni ambako Kuywa na Nzoia kama mito nakutania huko Sitikho huko, mpaka ulipitia kwa Nzoia, kwa ilipita kichukua Nzoia River mpaka Ndaru settlement scheme huko. Tongaren yote ilikuwa yangu, na upande wa Mount Elgon Mpaka ikapita Mount Elgon na Kimilili mpaka Chwele, part of it.
Mount Elgon yote ilikuwa ndani yako.
Part of it nyingine ilikuwa wakati ingine ilichukuliwa na Daniel Moss.
Na kuwa mbunge wa kwanza katika Bungoma East, una yepi ya kukumbuka kama mbunge wakati huo?
Vitendo ama kitendo nilipigania ndio wakati kama sijawa hivyo, kwa kuwa nilikuwa mwalimu na kuwa mwalimu tena niona vitendo vilikuwa vibaya. Siku zilikuwa managed by missionaries ambako walikuwa wanasumbua walimu kuwafuta kazi kwa vitu ambavyo hata havijulikani, havina maana. Na nilipoenda parliament na nikaleta motion watu kwa wakati huo private members motions ya walimu. Na huko nyumbani si kama sijaenda parliament, nilikuwa kama mwanachama wa NAT ya walimu. Na ni vitu ambavyo vilivyofanyika kama walimu nilipeleka parliament 1964, 65, 67 or what. Motion yangu ikapita. Na nilikuwa wajumbe wengi wakanifuata kusema management mashule kama ya primary iwe na watu walimu wenyewe au serikali, na mambo ya missionaries hapana, kwa kuwa walikuwa missionaries walikuwa wazungu ambao wajui vitendo vya Afrika sana. Na nilipokuwa parliament nikaleta motion ya kutokuwa na imani na missionaries, na motion yangu ilipita, ndio wakaleta. Na wakati nilikuwa na Dr. Kiano alikuwa mjumbe wa alikuwa mwaziri wa elimu, ndio akaleta. Nikiuliza tena kile imepita, lakini walikuwa wanataka wanafanya namna gani? Nikitaka kuleta tena mswada huko, wakasema hapana, miezi bado 6 ipite ndio ulete. Miezi ilipofika 6 nikaleta mswada tena kwa parliament na ikapita. Ni teachers Kiano minister akasema sasa kitu ambacho tuliko nako, tuko na Teachers Service Commission. Sasa Teachers Service Commission ilifanywa kwa ajili ya motion hiyo. Kitu cha pili, watoto tulipokuwa tukiwaleta tukawachukua kwenda kwa National Youth Service, kimaliza miezi 6 wakati wanarudi nyumbani, nikaleta kwa motion tena kwa parliament, namna gani kama serikali imechukua watoto nao wamekuwa ma youth wingers, lazima serikali yenyewe ione ya kwamba inawaandika. Tangu hapo ndio sasa wakimaliza training yao wanawachukua kwa army, polisi na mambo mengine, hawaji nyumbani. Ya motion ya pili.
Na nimeona umeshughulikia sana masuala ya elimu pamoja na vijana. Unakumbuka pia kitu gani chini ya uongozi wakati huo Mzee Jomo Kenyatta?
Wakati huo tulikuwa na mengi, kwa kuwa tulikuwa tumepata, Kenyatta amepata mambo yote kutoka kwa wakoloni, na tulikuwa sasa wazungu kwenda Mwafrika kuchukua nafasi hiyo, na ilikuwa gumu sana. Wazungu wengine walikuwa na matusi vitu kama hivyo, lakini tulikuwa tukisema lazima Waafrika waende, wazungu waende kwa upesi. Na wazungu kwenda, wale wengine walienda kama wanalia tu, wanaona mbaya kwenda ana, lakini tuliwang'oa wakaenda. Hiyo ilikuwa shughuli. Na tena ingine kuchukua mashamba ambako nimekuwa mwishoni kawa mmoja wapo nilikuwa mjumbe huko. Tulikuwa tumepewa settlement scheme, na settlement scheme kuchukua mtu hapa na vitina vilikuwako, wakikuchukua ukienda huko kama settler, ukifa unarudi nyumbani, wanarudisha nyumbani.
Hawezi ukazikwa huko.
Uongo ulikuwa mtupu, na tunashughulika na watu kuwafundisha, kuja kwa mabarasa kuambia hapana, Shamba utakopa unapewa, na ukifa hiyo ni shamba yako tu, watakuzika huko. Na ilikuwa mgumu, vigumu sana watu kuelewa hiyo. Lakini wakati mwingine location zingine hazikupeleka watu kwa settlement. Walikuwa wakisema mkienda huko sasa na watu gani watatoa kodi hapa. Kusema watu wanaoenda huko ni wajinga wabaya ambao tuwafukuza waende. Ni watu wazuri, hatutaki kuenda huko. Wachifu nao walikuwa wanaleta hiyo. Ilikuwa vigumu mtu kwenda. Kama mimi hapa Kimilili mpaka Chwele, ilikuwa vigumu kupeleka mtu kwa national, kwa settlement scheme. Lakini wachache ndio walienda tu. Na wengi chiefs na wazee ambao wanaitwa wakasa kwa kuwafundisha msiende huko.
Naam, bila shaka ni safari yake mzee Mark Barasa, mbunge mwanzilishi wa Bungoma ya Mashariki mwaka 1963. Tayari umefahamu machache kumhusu. Aliingia kwenye siasa mwaka 1953 na akaingia katika bunge la kitaifa mwaka 1963. Kuna mengi ambayo amezungumzia ikiwemo masuala ya elimu, masuala ya vijana pamoja na kuweka eneo la settlement scheme kwa Wakenya baada ya kuwafurusha mabeberu. Ni kipindi cha Shujaa wa Magharibi, turejea kwa sehemu ya pili.